Matendo 19:12, mtumishi wa Bwana.
Ninasoma katika jina la Yesu. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Amen.
Wagonjwa wakaletewa nguo, mapepo yakatoka, magonjwa yakakimbia. Hakuna kitakachosalia siku ya leo. Sema amen. Wafanya biashara mpo? Hebu piga kelele mbele ya madhabahu ya Bwana. Mtumishi wa Mungu, fungua Hagai 2:4. Utasoma mpaka mstari wa 8. Hagai mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Nataka tuzungumze kwa habari ya wafanyabiashara. Umekuja hapa umemwamini Mungu kwa habari ya biashara ulionayo. Na kuna watu wanataka wawe wafanyabiashara wakubwa. Kuna watu wanataka waende nchi za nje kuchukua mizigo na kuleta Tanzania. Kuna watu wako hapa wanamuomba Mungu na kumwamini Mungu kwa habari ya mitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha ukweli kiko hapa. Nasema chakula cha ukweli kiko hapa madhabahuni. Hii madhabahu imewekwa kwa ajili yako. Haujanielewa? Imewekwa kwa ajili yako. Madhabahu ya Bwana iko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anafanya biashara kinyume na mapenzi ya Mungu, sema kinyume na mapenzi ya Mungu, leo hiyo madhabahu ya kafara itamtema. Lazima imteme. Bwana asifiwe. Kuna watu wataenda kumilikishwa biashara kubwa kubwa mahali hapa.